Kama niliweza kutunza siri zake au siri yake, kwa nini tu kitu kidogo kama hichi mimi tu ameshinda kunisamehe na kunielewa? Kwa nini?
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumi yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Zoba.
Kisa kidogo. Vipi ndugu yangu?
Freshi. E bwana e. Kweli milima haikutani, ila binadamu wanakutana.
Ndiyo, binadamu wanakutana. Wasingekuwa wanakutana tusingeweza kuzaliwa kila siku. Lakini nimestaajabu kukuona mazingira haya hadithi mmoja, si unajua mji wa Daudi. Lini umeingia?
Mimi mbona nina muda? Namaliza takriban sijui wiki ya tatu, yani nina muda mrefu sana mbona nipo. Ni katika kuonana tu tunapishana mitaa, si unajua tena. Lakini kama unakumbuka ulivyokuja mtaani kwangu nilikwambia sina siku nyingi sana nitaingia. Kwa hiyo kweli nimeingia, ila kuna mwanangu fulani hivi ndo nilifikia kwake.
Basi niseme kwamba Mungu ashukuriwe, na imekuwa nafadhali sana mimi na wewe kukutana mzee wangu macho macho sikombiso. Maisha yangu mimi kila siku ni shagala bagala ndombolo ya solo, yani vurugu mechi, nikiomba mpaka mechi sipewi. Unavyoniona mimi hapa na msala. Ya, na msala na mguu hapo unauona. Nilikuwa nakimbilia mtaani kwako. Nikasema nani wa kunisapoti, nani wa kuficha aibu yangu? Nikaamini kuna mtu mmoja anaitwa Kisa Kidogo. Kuna demo mmoja mtaani kwetu, Sister Du mkali tu. Nimeshangaika sana kutema cheche zangu alafu kachomoa. Wameshangaika mablaza meni kutema cheche alafu kachomoa. Mimi nikasema kwa nini mimi niteseke? Nikasema acha nitumie forcing by power mzee. Nikamwoa niruke naye. Sasa familia yake kidogo inajiweza na mama yake naheshimiana naye. Naona hii itakuja kuwa noma endapo nikija kufahamika. Naweza nikaenda kunyoa kipara nikawa solo. Sasa ndio maana ndugu yangu nahitaji nije mtaani kwako nijipigilie babangu.
Lakini Zoba, hivi unajua unachosha mwanangu? Yaani wewe unachosha sana.
Batuli, we Batuli, kuna nini? Mbona umekaa hivyo?
Mama, kuna mtihani unaanza kesho chuo, alafu nikizingatia sijasoma kabisa. Kwa hiyo nimekaa hapa nawaza tu itakuwaje.
Kwa hiyo hujasoma. Na vipi sasa hiyo safari ya kesho? Maanake mimi ndo nimekusudia kesho twende shamba na wewe mwenzako.
Mimi mama, naomba tu muende. Nenda tuwe na kine. Mimi ili kesho niende nikafanye mtihani na nipate pia muda wa kujisomea.
Basi sawa mwanangu, sisi tutakwenda, kitakachotokea huko nitakuja kukufahamisha mwanangu.
Sawa mama, asante.
Sasa usikae hivyo na mawazo. Cha msingi hapo sasa, kama hujasoma yale ambayo mmepitia huko shuleni, ndio muda sasa hivi, toka nenda kajifungie chumbani usome, usije ukafeli katika mitihani. Soma mwanangu, tunakutegemea katika familia mamangu.
Sawa mama, nimekuelewa, sitakuangusha.
Sawa.
Kwa nini kila siku unakuwa ni mtu wa matukio? Kwa nini utulii? Yaani kwa nini isifike wakati ukafanya tu maisha yako mengine ukaachana na hivyo vitu? Alafu kila ukifanya ovu basi unakimbilia kwangu. Sasa ushaniingiza sijui kwenye kundi la 32 wachekelea maovu, na mimi unaniweka katika kundi hilo. Lakini sio kesi. Mimi sitochoka kukusaidia kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu. Mimi nina siku tatu tu nilikuwa najiandaa ili niweze kurudi Mtwara, kwa sababu hiki ni kipindi cha kupanda mbegu na mimi ndo nasikilizia tu mbegu zikae sawa nirudi. Hivyo basi ungesubiri ndani ya hizo siku tatu Kisha tukatoka wote tukaondoka.
Siku tatu mzee, siku tatu sio kweli. Ululu yaye. Unajua kabisa kwamba mimi nikikaa hapa nikionekanika tu isura nitakuwa nimejicholesha mzee. Na unaposema mimi usela niache sela mpaka uzeeni, nahitaji msaada wako.
Basi sawa, cha kufanya nenda mpaka pale nyumbani kwangu, karibu na mlango kuna tofali kubwa utaliona pale. Ukiinua lile tofali kuna funguo. Kwa hiyo utachukua funguo, nadhani vitu vingine utaenda tu pole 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 pole. Mimi kesho kutwa nikija tutajua jinsi gani ya kuweka sawa mambo mengine.
Nikushauri kitu hapo unapoweka funguo sio sehemu salama, japo mimi naenda kuifuata. Fahamu kabisa kwamba binadamu wafadhilaka wapundaka, na unajua kabisa mimi mwenzako siachi funguo yangu anytime, niko nayo sikioni. Kwa hiyo usifanye hivyo next time.
Eti nitembee kama yeye anavyotembea. Sasa yeye anatembea na funguo hapa. Hapa funguo ndio inapokaa. Zoba huyu.
We bibi Nyamatibwe nimekaa pabaya, niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu, chumvi najilaumu kama wali ni shauti ya dimu na namba inasoma na maanisha.
Kuna rafiki yangu nimekutana naye anaitwa Zoba. Yeye ni mtu wa matukio matukio sana, ila nilipokutana naye aliniomba aende akaishi kwangu kutokana na matatizo yaliyompata. Hivyo sina siku nyingi sana, itanilazimu niondoke, maana kawaida ya msela huwa amlei mwana. Yaani unaweza ukamsaidia na bado akakuchukulia hata wewe uliyempa msaada. Kwa hiyo sina siku nyingi sana, nitaondoka mdogo wangu Piele.
Sawa, kama ukiondoka, kama nikuwa sipo pia si itakuwa sio mbaya, lakini nitakumbuka sana uwepo wako. Kama kakangu akija huko kuja kuchukua ufuta, nitamwomba niweze kuandamana naye ili tuweze kufika huko niweze hata kukusalimia.
Sidhani kama kaka yako atarudi tena katika biashara ya ufuta. Kwa sasa hivi ameshajipata. Hata mimi pia nakwenda tu kulima na kuweka baadhi ya vitu vyangu sawa. Unajua nyumbani ni nyumbani.
Ah, umemwona wapi? Ah, ngoja ngoja ngoja, unajua muda mrefu nimekaa pale, I'm listening for you. Wewe na wewe mwenzako Shombe Shombe, mtoto laini wewe nini? Sasa nimesikia mkimzungumzia Zoba muda mrefu, naomba niambie Zoba wewe umemwona wapi? Alafu Zoba ni mdogo wangu.
Ubi mkubwa ulisema ubinadamu kazi, mwana kuota ona leo naliona wazi, kikasifu si maisha kwa mabaya tukufanikiwa, niamini nitafanikisha, Mola tu ataponijalia mali mali. Naitika imani narudi uswahilini baba mkononi wa
Wewe ni kaka yake Zoba au mdogo wake Zoba? Maana nakumbuka kipindi Zoba yupo kwangu, kuna mdogo wake alikuwa anaongea naye sana kwenye simu. Ndio wewe mdogo wake Zoba?
Haswa mimi ni kaka yake Zoba. Naomba uniambie kwa mara mwake Zoba muda mrefu tunamtafuta hatujafanikiwa kumwona. Sasa which place is Zoba kujificha? Tell me.
Basi sawa. Zoba yupo nyumbani kwangu na hivi ninavyoongea na wewe yupo Mtwara.
Ha? We, usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia Zoba yuko Mtwara?
Na ni kwa sababu ameniambia kwamba yeye kuna msala ameufanya, kuna binti amembaka.
What?
Hivyo ameona ili kesi sije ikawa kubwa na yeye akatiwa mikononi mwa polisi, ni bora akimbilie kijijini kwangu Mtwara. Kwa hiyo unavyoongea na wewe yupo Mtwara, yani kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Moja sijui utaibeba wapi ili ifike, maana umeelewa.
Zoba mjanja. Kwa hiyo yeye ameona baada ya kubaka amekimbilia shamba. Kaona akikamatwa akafungwa kuna manyampara wenye zipu mbovu kule, kaona ajiepushe mapema. Sasa freshi baridi barafu. Mimi naenda. Asante kwa taarifa. Nilikuwepo. Shombe shombe.
Ah, wewe nenda bana, kwanza ushachafua hali ya hewa.
Niamini nitafanikisha, Mola tu ataponijalia mali mali.
Kama nilivyokuambia basi Twende nyumbani.
Uswahilini na mkononi watoto wapate uweni. Oh, maisha ya amani tawini bongo, maisha haya ningia akilini na usongo, najika nyumbani narudi uswahilini na rugu mkononi watoto wapate uweni.
Tawini vipi mimi we? Aingie baba narudi nyumbani baba kidogo tu
Oh, maisha ya amani tawini lini bongo, maisha haya ningia akilini na usongo.
tawini vipi na ugali wa muhogo mboga yake kisambu na ndule ndule, hata ukifanyaje udugu wetu mmoja shina lile lile.
Sikukunje sikuchoke, hata ukinikunjia, naamini Mungu yupo, ipo siku atafungua, nami nitatoboa.
Na ugali wa muhogo mboga yake kisambu na ndule ndule, hata ukifanyaje udugu wetu mmoja shina lile lile.
Amama jojo, amama jojo, majojo, majojo.
Hivi mnachokiona naota ama ni macho yangu? Na kama naota hizi ni ndoto za namna gani, mchana, asubuhi au usiku? Mzee wangu, mimi nakutambua vizuri, na mbona upo katika kijiji hiki?
Wewe koma wewe, unanijua mimi wewe? Wewe unanijua mimi nani? Mtoto wa nani? Katika kijiji hiki nimezaliwa kabila gani, ukoo gani? Koma kushobokea maansa wewe, sura ngumu.
Chagama, wahenga wanasema siku zote mchawi ni nduguyo, mchawi ni ndugu yako, lakini wewe si ndugu yangu, ni rafiki yangu tu. Ni kitu gani ambacho unanifanyia Chagama? Kosa gani ambalo nimekutendea ndugu wangu? Jambo gani baya nilokufanyia ambalo linapelekea wewe kunifanyia mimi kitu kama hiki? Chagama, Makonde, sijawahi kufikiria.
Wala hakuna ulichonikosea, ila kosa lako ni kuniona tu hiki ambacho nilikuwa nakifanya. Tunapopewa hivi vitu vinatakiwa kuwa ni siri yetu, hatakiwi mtu yoyote kujua. Ni kama unavyoona namba ya siri ya laini yako, hautakiwi kumpa kila mtu, unatakiwa iwe siri yako mwenyewe. Hivyo basi, kwa sababu umeniona, natakiwa nikugeuze mtu ambaye usiongea,
Usijitie uchizi na kujua A to Z kindaki ndaki. Uliweza kunizuia mimi mara kwanza nisiweze kuleta ushibwada kwa ule mwanamke, nikaona dua, nikasema binadamu tunakutana, na leo tumekutana tena. Mzee, hii ni onyo nakupa, usije ukasubutu kumwambia mtu yoyote kama mimi nipo katika kijiji hiki, na huwezi jua nimekuja katika kijiji hiki kwa sababu ya matatizo gani. Sasa endapo nimeshikiliwa ama zako ama zangu, usije ukajichanganya.
Wewe mbwa ni wewe. Ndio maana wewe kitasa unawekwa funguo unafunguliwa kila siku. Wewe unanijua mimi mpaka unanipiga mbwa. Uliza wote hapa kijijini wanakwambia, oh, huyu anaitwa Chumvinyingi Ali usiupokoe. Baba yake Dr. Simba, mganga mkuu katika kijiji. Wewe unanipiga mbwa. I swear to God, nitakuweka miguu juu, kichwa chini, makalio yako yanafanya mpuuzi mkubwa. Nasemaje? Nipo. I swear to God, nipo. Kama nilioulizia nakunywa pombe kwa langu unanipiga. Wewe Mungu, nimekosa nini mimi? Unanipiga. I swear to God. Mungu yupo. Mimi nanyanyasika katika ulimwengu. Si nateseka, nateseka. Ipo siku utanijua mimi mtoto wa nani, Alwatan. Mbwa mkubwa wewe. Nasemaje wana kijiji? Nimepigwa leo. Kumbavu. Wananipiga nimefanya nini? Wana kijiji! Napigwa.
Wananiita chumvi nyingi ali usiupakue ndo jina langu.
ili siri hii isiendelee kusambaa kwa watu, ibakie kuwa yako wewe na mimi.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Chagama, upasi kumfanyia hiyo hivyo, unakosea.
Unanijua vizuri kwamba mimi ni Chagama Makonde wa Mtwara na Njirinji. Siwezi nikaacha kufanya ninachokitaka kwa maneno, labda kuwe kuna vitendo. Unaweza ukafanya kitendo chochote kile. Sasa basi, kuanzia leo hii mimi ndio nitakuwa mpenzi wako, na huyu unayemuona hapa atabakia kuwa hivi hivi mpaka mimi nitakapoamua awe sawa. Hivyo basi, toka hapo na uingie ndani na ufuate ninachokuambia mimi muda huu.
We kungwi, kungwi, dada yake Kibudeni si mkandwaji. Kungwi mama, mama kulialia. Ah, mambo yenyewe haya. Mambo ya smart. Yaani mpigie mama chakulia. Kungwi. Dada yake Kibu Dennis. Eh? Wewe unaondoka, chakula hajapika, unaishije maisha gani haya? Pokea simu. Kungwi, we mtu, we umeenda wapi kungwi? Eh?
Mimi nimeshatoka hapo, naenda kwa mtaalamu kwa sababu najua kabisa Zoba akili zake haziko sawa sawa. Sawa kauza nyumba, lakini anaweza akazitumia pesa zote. Ni bora nikamuwahi ili mradi akili yake irudi kukumbuka familia.
Basi freshi huko unakoelekea mwenyewe. Nimekutana na jamaa mmoja hivi ana nywele za singasinga, amenielekeza hayo maelekezo. Sasa mimi nakukuta huko huko, sawa kungwi?
Sawa basi, fanya haraka, ila mimi sitoweza kukusubiri wewe tu ufanye haraka uje huku, na tukichelewa pesa hatuna.
We, basi freshi tumloge baadaye basi. Yaani toka nimekula hii mishikaki najihisi kuingia kwenye mashimo shimo tu. Mishikaki ya panya hii na nyumba ndo imeuzwa. Yaani tusipoipata hii hela naenda kuingia kwenye mashimo kweli.
Natamani sana nisoge pale niweze kumsaidia kaka yangu, lakini uwezo huo sina. Kama ameweza kumfanyia hivyo kaka yangu, anashindwaje kunifanyia mimi?
Wananiita chumvi nyingi hadi usiupangue. Ndo jina langu hilo.
Ulayan kama Guantanamo, Halido Kapa.
We bibi Nyamatibwe nimekaa babayo, niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu, chumvi najilaumu kama walinishauti adimu, na namba inasoma na maanisha umri unakwenda, watoto wanasoma, kiwanja cha ulisi sijajenga, roho inaniuma, sina ng'ombe kamsukuma, mchumba maisha sina, nawaza kutunza kwenye ngoma. Jamani Songo bingo we mapambano, maisha yangu pia na mfano. Songo bingo